Afisa mmoja wa polisi katika kituo cha polisi cha Makueni aliyemuua naibu wa OCS wa kituo hicho kwa kumpiga risasi na kuwajeruhi maafisa wengine wawili wa polisi amekamatwa. Kama anavyoarifu Mary Kilobi, kufikia sasa kiini cha mauaji hayo hakijabainika.
Ni kisa kilichowashangaza wengi usiku wa kuamkia leo, wenyeji na hata maafisa wa polisi. Friday Barasa wa cheo cha constable aliyekuwa kwenye zamu usiku alimpiga risasi naibu OCS Dennis Wanjala na kuwajeruhi wenzake wawili pajani na mwingine begani.
We referred one of them, the one who had the injury to the gunshot injury to the thigh. We referred him to Nairobi for vascular surgeons management. And as of the moment, they are both stable.
Barasa alitekeleza uhalifu huu na kisha kutoroka akiwa na bunduki ambayo alitumia ya AK-47 ambayo ilibainika aliificha kichakani, lakini baadaye alikamatwa katika eneo la Nzaui akisemekana kutaka kutorokea barabara ya Mombasa. Inadaiwa kwamba Barasa alisikika akisema kwamba angemuua mtu, na juhudi za Inspector Dennis Wanjala na wengine wawili kutaka kubaini sababu ya matamshi yake zilikatiza maisha yake. Sasa mshukiwa anazuiliwa, uchunguzi ukiwa umeanzishwa kubaini sababu ya kutekeleza unyama huo. Mwili wa Inspector Dennis Wanjala umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Makueni. Visa vya maafisa wa polisi kuwaua wenzao, marafiki au kujiua vimekithiri. Mwaka huu pekee zaidi ya maafisa 20 wa polisi walijiua katika visa tofauti tofauti. Ingawa ripoti kuhusu visa hivi iliwasilishwa kwa mkuu wa polisi Joseph Boinnet, hakuna hatua zilizochukuliwa kuokoa hali. Mary Kilobi, KTN Leo.